Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hapa ni kwenye kata ya Ambureni wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Seuri, mkazi wa eneo hili, amefariki dunia mara baada ya kunywa sumu kwa kile kinachodaiwa kwamba alizuiwa na ndugu kuuza maeneo yake ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa maeneo ambayo amekuwa akiyauza kwa muda mrefu. Lakini kingine cha tofauti ni kwamba inaelezwa kwamba kutokana na marehemu kuuza maeneo mengi ya eneo hili, imekosekana hata sehemu ya kumpumzisha, ambapo awali kabla ya kufariki alisema kwamba azikwe kwenye manispaa, na hapa familia imekaa kwa ajili ya kuangalia ni sehemu gani watakapumzika, kwa sababu maeneo yote tayari inadaiwa amekwisha kuyauza ambayo yalikuwa na ukubwa wa karibu heka moja.
Mimi ni kwa majina ni Samuel Sarakana, lakini ni mzee katika boma, mshauri. Huyu aliyekufa ni sawa ni kama mdogo wangu. Na kwa hiyo tulipata taarifa kwamba alikunywa dawa kwa sababu kwamba tulisikia kwamba alikuwa anadaiwa, lakini hatuna uhakika kwamba anadaiwa kiasi gani, maana hatujahusika na sehemu yote aliyouza. Kwa hiyo sisi tumepokea tu kwa masikitiko, na ndio leo tuko kwenye eneo la kilio kwamba kuandaa namna mazishi yake, kwa sababu hili jambo lilitupata kwa hali ambao hatujatarajia. Kwa hiyo hiyo ndio nafahamu kwamba alikunywa dawa na amefia kule hospitalini. Amekunywa sumu nyumbani kwake. Ukweli si ni kweli, na mimi kama mzee nimesikia, baada ya kuja juzi hapa nikakuta kweli eneo lake limeuzwa, na sisi tumesikitika kwa sababu wakati akiuza hakuna signature yote ya familia ambao wahusika kama sisi kwamba ameuza. Kwa hiyo sisi tunasikitika maana hatuna taarifa yote, kwa sababu taratibu wa kuuza inatakiwa tukae. Kwa hiyo bwana aliuza shamba zake kwa njia ya kinyamela, maana hatukuhusika sisi. Alikuwa anataka kuuza nyumba, ile nyumba nani chumba, akazuia, ndio mke akaenda kwa mkuu wa wilaya akazuia, na alienda na ndugu yake ambao wamesimamisha, ndio baada jamaa alipokuja ndio akaamua kunywa sumu baada ya kuzuiliwa. Siku hiyo hiyo. Ndio sasa hivi tunatafuta kwamba tutaenda kumzika wapi, labda sababu taarifa tulisema aliulizwa kwamba hii sasa unapouza utazikwa wapi, alisema akifa akazikwe manispaa. Kwa hiyo ndio tunataka tuombe serikali mahali pa kwenda kumzika, ndio tunatafuta utaratibu. Kwa sasa hivi tumejifunza kwamba kuuza maeneo ovyo ni makosa. Kwa hiyo tumejifunza, maana leo tumepata shida mpaka tunakosa mahali pa kumzika ndugu yetu. Kwa hiyo hili tumejifunza kwamba ni makosa. Ana mke mmoja na watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike. Sasa kwa utaratibu, kwa sababu hata wilaya yetu sasa hivi imesemekana ni eneo la manispaa, kwa hiyo kuna sehemu iliyotengwa na serikali kwamba tusike, kwa sababu hii ni mpango mji. Kwa hiyo tunafuata zile taratibu za kisheria. Tunasika mahali popote. Kama ni mimi kama mwenyewe naweza kuwa nina sehemu yangu nimetenga, kila familia inatenga eneo lao. Kama sasa kama huyo ameshauza eneo alilopewa, basi anaenda kusika manispaa, maana hakuna mahali pa kusika. Alikuwa anashughulika na biashara na kilimo na mboga mboga. Mboga mboga. Ni kama hapana, sio robo, ni kama yani eka kasoro. Akija huyo mtu kudai, akijitokeza itakuwa ni kazi yake, kwa sababu hatumtambui sisi kama familia, maana hatujui wakati wakihusiana.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arumeru. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.